Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa Momba, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Condester Sichalwe anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kukamilisha zoezi la kuwasha umeme kwenye vijiji vilivyosalia katika jimbo la Momba? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
723.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Momba, naomba swali namba 723 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Stephen Lujwahuka, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambapo vijiji vyote visivyo na umeme vitafikiwa na huduma ya umeme. Mheshimiwa Spika, mradi huu unahudumia vijiji 42 vilivyosalia katika jimbo la Momba, ambapo kati ya vijiji hivyo vijiji 22 vimekwisha washiwa umeme na vijiji 20 kazi mbalimbali zinaendelea. Mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba 2023. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Condester Sichalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nimesikia majibu ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika vijiji ambavyo vimesalia nguzo zimepelekwa maeneo hayo na zimeachwa kwa muda mrefu na wananchi wamechukulia kwamba nguzo hizi zimetelekezwa. Je, ni lini shughuli itaendelea kwa ukamilifu kuona nguzo zinasumikwa na vijiji hivi vinawashwa umeme? Swali la pili, katika vijiji ambavyo vimepatiwa umeme, umeme umekuwa sio toshelevu, hivyo wawekezaji kuvunjika moyo kushindwa kufanya shughuli zao zinazohitaji umeme mkubwa. Je, ni lini serikali itatuwekea kapasita au booster kwenye vijiji hivyo ikiwa ni sambamba na kujenga kituo cha umeme mkubwa kwenye kata ya Nkangamo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Condester kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, kwenye hivi vijiji 20 ambavyo vimebaki, kazi katika hatua mbalimbali zinaendelea. Mheshimiwa Spika, mkandarasi anayefanya kazi katika mkoa wa Songwe kwa ujumla anaitwa DEM, ni mkandarasi ambaye anaendelea kutekeleza kazi yake na katika mkoa yuko zaidi ya asilimia 80. Nimhakikishie Mheshimiwa Condester kwamba kabla ya Disemba mwaka huu maeneo yote yatakuwa yamepatiwa umeme kwa sababu hatua ni moja moja kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini nimhakikishie kwamba vifaa hivi ambavyo vimewekwa katika maeneo hayo ni vile ambavyo vitakuja kutumika katika maeneo hayo, havijatelekezwa na vitatumika kufanya kazi ambazo zinastahili kufanyika. Mheshimiwa Spika, katika swali la pili, ni kweli kwamba kumekuwa kuna upungufu wa umeme katika maeneo mbalimbali na ni kwa sababu ya mahitaji kuwa makubwa, na sisi kama Wizara ya Nishati tunaendelea kufanya assessment, na katika awamu hii ya kwanza ya mradi wetu wa Gridi Imara tumetenga vituo vya kupoza umeme 15 katika maeneo mbalimbali kulingana na mahitaji makubwa yalivyo. Namhakikishia Mheshimiwa Condester pia kwamba nia ya serikali ni kuhakikisha ifikapo angalau 2030 kila wilaya iwe imepata kituo cha kupoza umeme kulingana na uwezekano wa upatikanaji wa fedha kutoka serikalini ili kuhakikisha kwamba tunafikisha umeme wa kutosheleza katika maeneo yote. Lakini nimuombe, baada ya hapa tutawasiliana ili tuone ile eneo ambalo ni mahususi analolisema lina upungufu sana wa umeme saizi, tulichukulia hatua za mahususi na za haraka zaidi ili kuwavutia wawekezaji zaidi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Husna Sekiboko, swali la nyongeza.